Hello wapenzi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Techno Library. Leo tena nimekuja kwenu nikiwaletea mambo manne ambayo mwimbaji kabla hajawa stage anatakiwa ayafahamu. Kabla hatujaendelea, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na Jambo la kwanza ni kujua wimbo unaenda kuimba. Unapoenda stage kuperform muziki wote ule, lazima ujue ninaimba wimbo wa aina gani, ninaimba katika mfumo upi, lakini pia katika kuimba ni ujue maneno gani nitakiwa niyaimbe, wimbo unapopanda sana au unaposhuka, zile pichi zake. Jambo la pili ni kuijua sauti yako. Wewe kama mwimbaji unaposimama stage, uwe unaimba sauti ya kwanza au unaimba sauti ya pili, haijalishi, lakini cha muhimu zaidi ni kujua kwamba sauti yangu ya pili inaimbwaje, sauti yangu ya kwanza inaimbwaje, besi ninapaswa kuimba vipi. Jambo la tatu ni kujua key ya wimbo au kujua ufunguo wa wimbo, kwamba wimbo ninaoenda kuimba ni ufunguo wa aina gani, au key yangu iko juu au iko chini. Na hasa hili ni kwa mwalimu anapoenda kupiga key, au ni kinanda kimesetiwa pale, au unaenda kupiga kinanda, hakikisha unajua kwamba hii key ninayoenda kuiimba haitawatesa waimbaji wangu, aidha iko chini au iko juu. Kwa hivyo kwa kujua key ya wimbo itawasaidia waimbaji kufanya vizuri sana wapo stage. Jambo la nne ni kujua tempo ya wimbo. Kuna wakati mwingine tempo zinawafanya watu wafanye vizuri au wafanye vibaya. Shida tu wamekosea tempo. Wimbo unaenda haraka haraka, anaweka tempo ya polepole. Kwa hivyo hata waimbaji wanaposimama kuimba, ule wimbo unakuwa ni mrefu na wachosha. Na unapowachosha sasa wataimba bila kufurahia ule mziki wanaoimba. Au unaweza kuimba wimbo ambao ni wa tempo ya polepole ukaupeleka haraka haraka. Kwa hivyo waimbaji wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya ile tempo ambayo wameitumia katika kuimba. Ni washukuruni sana kwa kutega sikio na kuangalia video hii ya channel ya Techno Library. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa taarifa nyingi zaidi bonyeza alama ya kengele, utakuwa ukipata hizo taarifa kila tunapokuwa tukiweka taarifa zingine. Asanteni, karibuni sana Techno Library.